Usaliti wa nini? Kwa nini tugombane? Kisirani cha nini? Ndani hatuelewani. Amani, upendo hakuna, migogoro imejaa, watu hawaelewani, vingi visilani, migogoro imejaa. Royal Family.
Wewe unapataje ujasiri wa kuweza kuzungumza na sisi? Hebu nenda ukafanye usafi bwana. Si mume wako hayupo, kafanye usafi. Changamka bwana.
Sawa. Mimi nitaenda. Lakini wasikumbuka kitu kimoja.
Wewe twende bwana.
Huyu ndo anawezana huyu.
Unasikia Temba? Wewe ndio kaka mkubwa hapa. Si ndio?
Ndio.
Lakini nikiangalia na wewe mambo yako na mke wako hayako vizuri. Hebu jaribu kurekebisha.
Royal Family. Royal Family.
Kuya. Kuya uko wapi?
Asila ya nini we mama? Unataka kuniua we mama. Nyimbo ya zamani ilikuwa ni nzuri hiyo. Acha tu. Sasa hivi sio oyo oyo oyo, hamna kitu. Mimi napenda nyimbo za zamani bana. Machafu.
Kuya.
Wewe nani? Wewe nyimbo ya zamani ilikuwa ni nzuri hiyo. Ulikuwa unakata mauno hivi.
Hebu njoo hapa. Njoo hapa nakuita. Nini?
Na bosi.
Kwa basi hayo marapurapu yako unaingiaje na marapurapu? Unafanya nini hapa?
Bosi, namalizia usafi huko kuna maua na hapa nilikuwa namalizia malizia. Kuna shida?
Utafanyaje usafi ni nje kabla ya kufanya usafi ndani?
Lakini bosi, mimi kazi yangu ni nje tu. Ndani tena inakuwaje bosi? Mimi sielewi.
Sitaki kusikia ngonjera zako za kusema hivi unafanya usafi nje tu. Wewe wanawake humu ndani hawamo wote. Alafu unaniletea ngonjera gani? Utaanziaje kudeki kufagia nje kabla ya kudeki ndani? Hebu ingia ndani basi, nikiwa nasema unaingia ndani kudeki.
Lakini bosi, huku ni kuumizana. Bosi.
Ingia basi udeki. Waniletea ujinga gani wewe? Ha? Deki kwanza humu ndani.
Royal Family. Royal Family.
Ya.
Nakuona unatumia maji ovyo ovyo tu. Kama vile ndo mlipa bili.
Achana hayo. Sikia nikwambie. Nimekuita na jambo moja tunataka tuzungumze mimi na wewe.
Nishakuzoea. Auishiwi majambo. Kwa hiyo zungumza haraka haraka.
Sikia nikwambie, iko hivi. Ile siku umebishana mke wako hapa. Nilimwambia mke wako akuite tuzungumze. Lakini sikuona mrejesho. Hivyo basi nimeona leo tuna nafasi nzuri ya kuzungumza.
Unataka kuzungumza nini?
Nataka nizungumze hivi. Wewe ni kaka mkubwa hapa ndani.
Hilo linajulikana Makeja. Au kuna mabadiliko?
Hapana.
Mnataka kupiga kura labda mchague kaka mwingine?
Mimi nataka nikushauri tu. Kiroho safi. Sasa kwa tukio lilojitokeza siku ile, wewe na mke wako. Sio, unaelewa?
Sio picha nzuri. Yaani kiufupi mlituboa.
Yaani unazungumza hivyo kama nani?
Sawa.
Na inakuhusu nini?
Nadhani najizima data labda. Iko hivi. Mimi ni wabi mkubwa, wewe wabi mdogo. Hata kama nikiwa mdogo kiumri. Usisahau hilo.
Makeja.
Jina langu.
Acha nikwambie kitu kimoja. Mambo yangu mimi hayakuhusu hata kidogo. Sawa? Baba, sijui ni Anisi, sijui ni vipi. Hujawahi kuona hata siku moja ukileta mwanamke humu ndani. Mimi nimesubutu kuleta mwanamke humu ndani. Naona umeanza kunipanda kichwani. Sihitaji unifuatilie. Sawa eh? Haya mambo yanaendelea mimi na mke wangu, wewe hayakuhusu. Na tena una kazi ya kunishauri.
Sasa sikiliza, mimi sikushauri ila natoa angalizo. Usisahau hilo. Ujue kabisa kwamba humu ndani mwenye sauti ya mwisho ni mimi tu. Sawa? Leti baba angelikuwepo hai akayaona matukio ambayo wewe uliyafanya na mke wako hapa. All right, nakwambia cha moto ungekiona. Hata baba aliishi na wanawake zaidi ya watatu humu ndani, lakini sikuwahi kuona utumu uliofanyika kama uliofanya wewe.
Punguani, cockroach, mpumbavu na akili kabisa. Hivi wewe unakukaa kunishauri mimi? Naona huyu sasa anaanza kuvuka mipaka. Atakachokuja kumfanya huyu hata hiyo naye nyumba chungu. Eti mimi wa bibi mkubwa, wewe wa bibi mdogo. Pumbavu nini? Ujue kama bibi mdogo alimzidi maarifa bibi mkubwa, na ndio maana niko hapa. Pumbavu.
Nimekwambia udeki kuanzia ndani. Wewe umekuja kuanzia huku.
Lakini bosi, kazi zangu mimi ni za nje tu, kusafisha maua na kufanyaje. Umenitoa kule umeleta humu ndani. Na hapo nilikotoka huko ndani bosi, nimeshafanya usafi. Lakini wewe umechafua. Bosi, unanirudisha nyuma kimaendeleo.
Eti kazi zangu ni za nje tu. Hapa si unalipwa? Kazi ni kupiga nje ndani. Ni asubuhi hadi jioni. Yaani wewe muda wa kulala tu ndo kazi zinasimama kwako.
Lakini bosi, sasa nilikuja kutafuta kazi hapa. Na mamangu ni mgonjwa sana huko kijijini. Bosi, mimi cha kuomba tu. Na kuomba lakini nipunguzie kazi. Kazi zimekuwa nyingi sana.
Usiniambie masuala ya ujinga mimi. Una maana unanipangia kazi? Wewe si unataka hela?
Ndio bosi.
Tena sasa hivi ikiwezekana uingie hata jikoni kule.
Bosi. Yamekuwa hayo tena bosi. Niingie jikoni nianze kupika.
Ah, unanipangia kazi. Hebu deki chapu chapu na umurudie ndani. Ukaungane na huyo mke wa dada huko jikoni huko, mtupikie chakula.
Unajua mume wangu, mimi haya maisha humu ndani yamenichosha. Kila siku manyanyaso.
Haya. Juzi tu tulikuwa hospitali, tulikuwa wote wawili kama nakumbuka.
Ndio.
Na daktari amesema mimi sitakiwi kufanya kazi ngumu ngumu kulingana na hali yangu hii nilionayo. Lakini nafikia hatua mimi naambiwa kudeki na wifi. Na isitoshe, haya, mimi kudeki nishazuiwa kufanya kazi ngumu. Lakini wifi yangu ndio wa kwanza anakuwa kikwazo kwangu. Kama vipi mimi naona tuhame humu ndani.
Tufanyeje?
Tuhame humu ndani, mimi nimechoka kunyanyasika.
Yaani niache nyumba ya baba, nyumba ya baba hii. Alafu nihame niende wapi sasa? Au nadhania hili ni duku la mganga? Yaani toka nikuoe sasa hivi ndio umeanza kuniuzi sasa.
Sasa mume wangu najua, ila mimi nachoka. Manyanyaso kila siku. Mpaka lini nitakuwa mimi wa kulia?
Lakini mke wangu, yaani toka nikuoe siku ya leo ndio umenikera na umeniuzi kweli.
Najua hata mimi sitaki yani tuhame ndani, lakini nachoka, nielewe basi.
Mimi ninachojua nafanya juu chini kusudi uishi kwa amani. Haya maneno madogo madogo mengine potezea. Mke wangu, nakupenda. Lakini swala la kusema kwamba nihame nitoke kwenye hii nyumba, hilo ni jambo ambalo halipo.
Sasa mume wangu, ila mimi ndani pananishinda kabisa. Sasa wewe dada yako.
Sasa dada ni jambo kama nilivyokuambia, wewe niachie, nipe nafasi. Kila kitu kinaenda na wakati. Wewe nipe nafasi, alafu mambo yataenda sawa. Dada asikupe pressure.
Haya, kama sasa hivi ameondoka, hajaaga, ameondoka na mfanyakazi. Hamna chochote kilichofanyika humu ndani. Tunaishije?
Usiwe na maneno kama haya. Unajua una kiumbe tumboni hapo. Unapokuwa mkali utazaa hata jizi lijambazi kwa kuwa unatabasamu.
Ndio mwambie dada yako aache kunikera.
Haya.
Wewe hebu njoo. Sasa saa ngapi? Toka asubuhi mpaka saa 9 hatujala. Unamaanisha nini?
Kwa mimi ndo nikakupikia au? Wewe una mikono miwili kabisa, unaweza kupika. Na jiko lile pale limejaa kila kitu.
Kwa hiyo sasa wewe humu ndani upo kwa ajili gani?
Nipo kwa ajili ya mume wangu.
Mimi nani yako?
Wewe ni shemeji?
Wewe mwanamke wewe. Naona hujafundishwa, si ndio? Kwa hiyo uko humu ndani kwa ajili ya kufanya nini sasa?
Kwa hiyo nimekuja kukupikia wewe. Kama unataka kukupikia, oa, ila sio kutuma wanawake wa wenzio tu wakupikie.
Sasa sikiliza, nilikuwa sijui kabisa kwamba kumbe wanawake wafupi na kiuno mifupi vile vile.
Utajua wewe, ila kama unataka kukupikia, oa humu ndani upikiwe. Mimi siwezi kuingia jikoni na kuanza kukupikia. Subiri mume wangu aje niingie jikoni nimpikie. Na wewe tafuta wako wako na kupikia. Alafu nikumbuka. Kuna mfanyakazi dada yako amekuletea. Kwa unaweza kuoa.
Naona unanipanda kichwani. Mtu tufupi mtu. I say. Asante sana.
Washi. Sasa umelararara nini? Una kazi?
Washi.
Nyanyuka twende.
Niachagi washi nikapumua na mimi.
Twende ukalinde huku geti. Mwanzio apumzika akapatwa naye leo.
Kwa hiyo washi mimi nikalinde geti.
Twende basi, leo zamu yako kulinda geti, sawa?
Geti wapi? Ni familia hiyo aisee. Safi. Kwanza hapa. Mama yangu.
Sio unahangaika na vitu vidogo vidogo kama hivi. Mimi nitakupikia. Nipo kwa ajili yako.
Sikilize. Mimi sishawishiki na hivi vipuuzi vyako hivi. Sitaki kunichanganya hapa sasa hivi. Mimi nina njaa.
Sikiliza, mimi nitakupikia. Nikikwambia nipo kwa ajili yako. Una wasiwasi gani? Mimi nitakupikia. But nataka leo tutoke out.
Toke out. Nitoke out na nani?
You're so handsome.
Wewe nakujua kama dada yangu.
Bwana, achana na mambo. Kwani wewe tumezaliwa na baba mmoja mama mmoja? Mimi hata hatujuani. Udada huo vipi ha? Udada bongo. Mimi sitaki kuwa kaka na dada.
Nisikilize, sikilize. Mimi sishawishiki na hivi nguo vyako vya kulalia.
Nikwambie kitu.
Nini?
Kitu.
Alafu wewe, sikilize nikwambie, mimi sio wapuuzi kama unawafikiria wale. Sawa? Na mimi masuala ya mapenzi never. Hebu niache.
Sijawahi kufeli hata siku moja. Lazima tutakubali. Eti anapika.
Unajua washe, sawa? Yaani unakaa kizembe kizembe tu, umelaralala tu hapo, huna hata kazi.
Washe bwana, niachage washi na mimi nikapumua.
Ukuacheje twende ukalinde huku, ina maana huna kazi yoyote. Yaani wewe leo zamu yako nayo kulinda.
Washi, kwa hiyo mimi nikalinde geti washi kweli.
Lazima ulinde, sasa uache kulinda.
Washi wana unazingua si. Maisha ndo haya sasa washi kweli.
Ehe. Bora hata nimekuona.
Kuna nini shoga yangu?
Ngoja kwanza cheke. Sema koma.
Koma.
Tena.
Koma mbo wewe.
Yaani leo nichomfanyia shemeji yako hata amini.
Shemeji ni hayo?
Wapi sasa huyu makini?
Ehe, Maya udugu umemfanyia nini?
Yaani mimi natoka chumbani kwangu eti oh shemeji chakula chakula. Nambia wewe sina mikono. Nenda jikoni kapike.
Wewe tena.
Eti vifupi mnadharau.
Mimi kati ya siku ambazo nifurahisha ni siku ya leo. Kama unaweza kumnyoosha kiasi hicho, mimi hawezi kunishinda.
Yaani huyo tusipomwangalia atatupanda vichwani. Wanaume wameenda kazini hapo nyumbani, eti shemeji nipikie.
Maya, umefanya vizuri. Ili siku nyingine ajifunze.
Na ndio hivyo, siwezi kumpikia. Kama anataka aoe. Si dadake kamletea mfanyakazi. Aoe.
Ehe, hapo hapo. Eti Shem naye siku hizi anajifanya eti ni mkali kwa yule mfanyakazi mpya.
Si ndio hapo sasa?
Mara wao sijui na nini, yaani kama mpendi. Sasa tusubiri yetu macho.
Yaani sio tu anajifanya ni mkali. Kweli ni mkali, anaogopesha. Ukiwa na jambo lako lazima tu unafeli.
Hakuna, huyo ni mdogo tu. Wewe nawe unamuogopa kisa nini?
Jamani, habari zenu? Asante. Mke wangu mambo. Samahani jamani. Nimesikia kaumbea ambako mlikuwa mnakapiga hapa. Kaumbea Pro Max. Kiukweli nimekapenda. Japokuwa na mimi sio mbea, lakini unajua tena umbea kwetu wanaume ni suna. Kwa hiyo mmenifurahisha kiukweli.
Anyway, tuendelee. Nilikuwa nawaza labda kwa sababu leo umenifurahisha tubadilishe hata chakula. Au unasemaje?
Moyo hata usijali. Vipi shogile?
Ah, hata siku nyingine shemeji.
Achana naye.
Sawa. Alafu pia yule mpumbavu anataka kujiona kwamba yeye ndo beberu katika hii nyumba, lakini nataka kumhakikishia kwamba mimi ndo beberu. Sawa eh? Basi kwa elimu, sawa?
Ah, shemeji.
Shemeji, kombea ambao umeupiga leo, nahisi kabisa mtoto ambaye utakayemzaa atakuwa ni Mwarabu. Kwa elimu jamani.
Mbona shoga yako kanena hivi? Yaani kamaona bwanake kama vile sijui kaona mdudu, mdudu sio mdudu, kama kaona jinamizi.
Hujui, yaani humu ndani ni vita. Hazibaki na bwana wake ndio maana.
Wakati mimi nikimwona bibi wangu ndo kwanza mabandindi ndi kumekucha, eti kama bwana wake.
Hii, na wewe nimekugundua. Aya, bebi wako yupi mbona mimi simjui?
Nimesema tu kwamba mimi mfano ndo ningekuwepo yule shoga yako nikamwona bibi wangu.
Wewe unaanza kunidanganya siku hizi.
Nipo hivi.
Hebu kwanza tumfuate, maana huyu naye ametukimbia anajifanya anajua.
Bora nimfuate aliyetoka nje.
Umeanza, hebu twende.
Mimi namfuata aliyetoka nje kweli.
Hakuna.
Nina hadi naye kweli. Uone pale kuna kitu ameniambia, hata usijali.
Amefanyaje?
Hivyo.
Wewe unapiga kelele nini? Wewe njoo ulinde kazi ishe.
Ni washi. Ah, si.
Kapato.
Bosi, ni hayo bosi yake sasa bosi.
Jana umenifurahisha sana. Nataka leo huyo alinde.
Lazima alinde.
Wewe twende kule tukapiga story mbili tatu.
Kweli bosi.
Mpe gwanda.
Kweli bosi.
Mpe gwanda.
Chukua basi na wewe. Leo naenda kulala pazuri leo nimeitwa na bosi. Shika basi na wewe uvae, shika shika. Vaa basi. Tajiri mwambie basi.
Twende zamu yake leo.
Vaa huko unakaa kama mnani.
Kwa mkono.
Wewe ni